Mwanaharakati na mtetezi wa masuala ya haki za binadamu Maria Sarungi ameibuka na kuzungumza ikiwa ni masaa machache tangu ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi alipozungumzia masuala na hatima ya upatikanaji wa katiba mpya na masuala yanayohusu haki kwa ujumla. Hatua hiyo imekuja kufuatia kauli za Dr. Nchimbi kuhusu maridhiano na katiba mpya. Maria ameweka mkazo kwa maneno mazuri pekee hayatoshi bila kuwepo kwa vitendo thabiti, huku akimshinikiza kuweka wazi ukweli wa matukio Oktoba 29 na kufanya mabadiliko ya kisheria kabla ya hatua nyingine yoyote. Akiandika kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii Julai 24, 2026, mwanaharakati huyo amebainisha kuwa ingawa Dkt. Nchimbi ameonyesha ujasiri na mtazamo tofauti na wanasisi mwenzake kwa kukiri kuwa wanaharakati si uhasama, kauli hizo zinahitaji kuthibitishwa kwa matendo halisi ili kujenga imani iliyotoweka miongoni mwa wananchi. Maria Sarungi amesisitiza kuwa tukio la Machi 29 ni doa kubwa ambalo haliwezi kuwekwa kando wakati wa mazungumzo ya katiba mpya na maridhiano. Ameeleza kuwa ili kuonesha uongozi wa dhati, serikali lazima iweke wazi ukweli kuhusu waliouawa na kuwajibisha wote waliohusika na maafa hayo, pamoja na kutoa majibu kuhusu hatima ya watu waliotoweka au kutekwa kama vile Mdude Nyagali, Humphrey Polepole na Dionis Soka. Aidha, kuhusu mchakato wa katiba mpya, Maria ameeleza kuwa mazingira ya sasa pamoja na muundo wa bunge lililopo haviwezi kutoa katiba bora na badala yake alipendekeza kurejewa kwa mfumo wa serikali ya mpito. Mbali na hilo, alitaka kufutwa mara moja kwa zaidi ya sheria 40 alizotaja kuwa ni kandamizi, zikijumuisha sheria ya makosa ya mtandao cyber crimes, sheria ya takwimu na sheria ya ugaidi, akieleza kuwa bila kufuta sheria hizo haki zitaendelea kutolewa kama hisani. Akihitimisha ujumbe wake, Maria Sarungi amemtaka Dkt. Nchimbi kutumia wadhifa wake kuwezesha kufutwa kwa kesi za kisiasa na za kigaidi zinazowakabili viongozi kama Tundu Lissu, wasomi na vijana, huku akiweka mkazo kuwa njia pekee ya kuondoa mashaka na kujenga imani kwa chama tawala ni kupitia vitendo vinavyoonekana na si kauli za jukwaani.